Namshukuru Mungu nimemaliza masomo yangu ya degree mwaka huu. Namshukuru Mungu pia nimepona vidonda vya tumbo vilivyonitesa toka nikiwa mdogo.
Toka mdogo.
Toka mdogo nilikuwa naumwa hata form 4 ile wiki 3 kwenda NECTA nilirudishwa nyumbani, na hiyo shule ilikuwa ni vigumu sana sister kukuruhusu wewe uende nyumbani.
Aha. Aha. Mm.
Wakaona nimeshikwa kwenye hali mbaya, nikabidi nipewe niende nyumbani nikatibiwe, alafu ndo nirudi kuendelea na mtihani, yani kuendelea na kujiandaa na mtihani.
Mm. Mm.
Na vimenitesa sana nikiwa nakaribia mitihani, naumwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa siwezi kufunga.
Mm. Mm.
Nikifunga tu nasikia gesi inajaa tumboni.
Mm.
Nakumbuka kuna siku baba alisema wanaokuja hapa kuombewa waje kushuhudia hapa mbele.
Mm.
Nilikuja hapa nikaomba, ukanigusa, ukaniambia wewe haumwi, kuna mtu anapambana na imani yako.
Mm.
Tokea siku hiyo nafunga hata siku 2 sisikii chochote.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi haya.
Ninamshukuru Mungu, nilikuwa nateswa sana na tumbo. Vidonda vya tumbo vilikuwa vinanitesa sana zamani, lakini ikafika mahali vikawa vimepona, then vikarudia katika hali ngumu sana. Nikawa nateswa kiasi kwamba nikiingia ibadani nakosa amani, nakosa furaha. Siku moja nikamwambia Mungu, ukiniponya nitatoa ushuhuda. Haleluya. Siku hiyo nikatoka mbele, baba akasema yeyote ambaye yuko tayari kuponywa na atatoa ushuhuda aje mbele. Nikatoka na siku hiyo nilipona. Haleluya.
Amen.